Mketi tafadhali.
Amen.
Amen.
In the book of Matthew,
Katika kitabu cha Mathayo,
Jesus is preparing for ministry.
Yesu anaandaa huduma.
And as he's preparing,
Wakati alikuwa anaandaa,
he has gone to River Jordan and was baptized by John.
ameenda mto Yordani, amebatizwa na Yohana.
And when he came up out of the water while he was praying,
Akiwa anatoka kwa maji, akiwa anaomba, mbingu zikafunguka
the heavens opened. And the Spirit of God came upon him in the form of a dove.
na Roho wa Mungu akakuja juu yake katika umbo la njiwa,
And a voice was heard from heaven saying, "This is my beloved Son.
na sauti ikasikika kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu ambaye nampenda, kwake yeye mimi nimefurahia.
In him I'm well pleased." And the Bible says the Spirit led Jesus into the wilderness to pray.
Na Roho akaongoza Yesu Kristo hadi katika jangwa kuomba.
And he was there for 40 days and 40 nights praying and fasting.
Akaomba kwa siku 40 na usiku 40.
And the devil came and tempted him.
Na Ibilisi akaja ili kumjaribu.
Let us read chapter number 4
Nataka tusome mlango wa 4 Mathayo.
of the book of Matthew. Jesus' encounter with the devil in the wilderness, and Jesus answered.
Yesu akikutana na Ibilisi katika jangwa na majibu ya Yesu.
The first temptation was turn stones into bread and eat.
Jaribu ya kwanza ni kubadilisha jiwe iwe mkate na ule.
Jesus told him in verse number 4, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God."
Yesu akamwambia katika mstari wa 4, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
The second temptation was Jesus to throw himself from the cliff of the temple,
Jaribu la pili ni Yesu kuruka katika mnara wa hekalu.
as if he was Spider-Man or Batman,
Ni kama awe kama Spider-Man
and show himself.
na ajionyeshe mwenyewe.
And Jesus answered and said in verse number 7,
Yesu akajibu akasema katika mstari wa 7,
"It is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God."
tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Then the devil tempted him again
Na Ibilisi akamjaribu tena
and told him, "Look at the world and all the wealth of the world.
akasema, tazama dunia na utajiri uliomo, nimepewa mimi, naweza pea yeyote ambaye nitafurahia naye.
It's been given to me, and I can give whoever I please. And today you have your chance.
Na leo ni wakati wako,
If you bow down and worship me,
kama utaniinamia na kama utaniinamia na uniabudu, huu utajiri wote utakuwa wako.
and worship me, all this will be yours." Then Jesus said these words in verse 10.
Yesu akasema haya maneno katika mstari wa 10.
"Get thee hence, Satan, for it is written, thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve."
Yesu alisema, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amen.
Amen.
The Bible says, later on, when Jesus was teaching, he met the woman of Samaria at the well of Jacob
Biblia inasema baadaye wakati Yesu anafunza, akapata mwanamke katika kisima cha Yakobo Msamaria katika adhuhuri.
at the noon time. And the Bible says, Jesus told her, God is seeking for worshippers.
Na Biblia inasema Yesu akamwambia, Mungu anatafuta watu wa kumwabudu.
Amen. Can we read together John chapter 4?
Wacha tusome Yohana
Amen. And verse number 22.
4:22.
Jesus talking to the woman and tells her,
Yesu akiongelesha huyu mwanamke na kumwambia,
"But the hour cometh that now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him.
Amen.
God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth." John 4.
Yohana 4:22 inasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na ukweli, kama Baba awatafuta watu kama hao Wamwabudu.
We will talk about God is seeking for somebody.
Tulikuwa tunaongelea juu Mungu anatafuta mtu.
And we say God is seeking for a messenger.
Tukasema Mungu anatafuta mjumbe.
The Bible says they cannot believe in him they have not heard.
Hawawezi muamini kwa yule ambaye hawajasikia.
They cannot hear without a preacher.
Hawawezi sikiza bila mhubiri.
And the messenger cannot go unless they are sent.
Lakini mjumbe hawezi enenda kama hajatumwa.
So the messenger comes first,
Mjumbe anakuja kwanza, akitumwa na Mungu kuhubiri Injili, watu wasikie na waamini.
sent by God to preach the gospel. The people to hear and then to believe. So the messenger comes first.
Mjumbe anakuja mwanzo.
Then we saw number two, that God is seeking for an intercessor, somebody to build the hedge and stand in the gap
Tukaona ya pili, Mungu anatafuta kwa muombezi, yule mwenye atajenga daraja na asimame katika pengo
and plead with God on behalf of the people,
na alilie Mungu kwa niaba ya watu ili watu waokolewe.
that the people may be saved. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today, we come to the third person God is looking for.
Na leo tunakuja kwa mtu wa tatu ambaye Mungu anatafuta.
He's looking for a worshiper.
Anatafuta mwabudu, mtu ambaye atamwabudu, mwabudu katika hii nyumba ya Emmanuel Worship Center.
A worshiper. A worshiper in Emmanuel Worship Center. A worshiper in your family.
Mwabudu katika jamii yako, mwabudu katika kijiji chako, mwabudu katika mji wako, mwabudu katika nchi yetu, mwabudu katika bara, mwabudu katika kizazi chetu.
A worshiper in your village. A worshiper in your town. A worshiper in our nation. A worshiper in our continent. A worshiper in our generation. God is seeking for a worshiper.
Mungu anatafuta mtu wa kumwabudu.
You can have your seats.
Mnaweza keti.
Amen.
Amen.
The Bible says, when God sent Moses into Egypt
Biblia inasema wakati Mungu alituma Musa katika Misri ili akomboe wana wa Israeli, Mungu alikuwa ako na msimamo fulani, na akaambia Musa, enda waambie Farao, hivi ndiyo asema Bwana, wacha watu wangu wenende ili wapate kunitumikia.
to deliver Israel, God was very specific. And he told Moses, go and tell Pharaoh, thus says the Lord, let my people go, that they may serve me. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And God told Israel, you shall worship the Lord your God,
Na Mungu akaambia Israeli, utaabudu Mungu wako Bwana wako,
and him only shall thou serve.
na yeye peke yake ambaye utamtumikia.
So Jesus was quoting in Matthew 4,
Yesu alikuwa na nukuu katika Mathayo 4 mstari wa 7
verse number 7, what God had told Israel,
chenye Mungu alikuwa ameambia Israeli,
the reason of redemption, the reason why God went into Egypt
sababu ya ukombozi, sababu ya Mungu kwenda Misri na kuwaleta
and brought them out, was to have a people who would worship him and serve him.
ni kuwa na watu ambao watamwabudu na wamtumikie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
And therefore, redemption
Na sasa urejesho wa ukombozi
was to raise a people who worship and serve the Lord.
ni kukuza watu wenye watamwabudu na kutumikia Mungu.
And as we sit here today, as long as the earth remains,
Na vile tumeketi hapa leo, vile tu dunia itaendelea kukua, kila kizazi Mungu anatafuta mwabudu, mwanamke ama mwanaume, akiwa kijana ama mzima, akiwa tajiri ama maskini, akiwa na masomo ama bila masomo, akiwa mwanamke ama mwanaume, akiwa Myahudi ama mtu wa mataifa, mtu yoyote ambaye atamwabudu Mungu.
in every generation, God is seeking for a worship, a man or a woman, young or old, rich or poor, educated or illiterate, male or female, Jew or Gentile, someone who will worship God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Someone who will serve the Lord.
Mtu yoyote mwenye atatumikia Mungu.
Amen.
Amen.
The Bible says, where we have read, that Jesus tells the Samaritan woman,
Biblia inasema pahali penye tumesoma, Yesu akakutana na mwana Msamaria
he says, neither on the mountain nor in Jerusalem, for the hour cometh,
ama Yerusalemu, na saa inakuja na sasa saa ipo, wakati mwabudu wa ukweli wataabudu Mungu kwa roho na ukweli,
and now is, when the true worshippers will worship God in spirit and in truth. For God seeketh such to worship him.
kwa sababu Mungu anatafuta mtu kama huyo, kwa sababu Mungu ni roho, na wale pia wamwabuduo lazima wamwabudu, lazima wamwabudu, lazima wamwabudu, lazima wamwabudu, lazima wamwabudu na kwa roho na kweli.
Because God is spirit, and those who worship him must worship him, must worship him, must worship him, must worship him, must worship him in spirit and in truth. I have come to realize that Christianity works when we understand it and practice it as the Bible says.
Nimekuja kugundua Ukristo unafanya kazi kama tutakuwa na ufahamu na tupate kufanyia kazi vile Biblia inasema.
There are occasions Where the Bible says must.
Kuna wakati ambao Biblia inasema ni lazima.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When the word must is used,
Wakati neno lazima linatumika, inamaanisha kuwa hakuna njia mbadala.
it means there is no option. No.
Hakuna.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus said to Nicodemus, don't marvel
Yesu anasema kwa Nikodemo, wewe usishtuke kama mimi nimekwambia
that I have said unto you, you must be born again.
lazima uzaliwe mara ya pili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Apostle Peter said,
Mtume Petero anasema
before the council in Jerusalem,
kabla ya ushauri ya Yerusalemu,
before the religious rulers, he told them that there is no other name
kabla hiyo uongozi wa udini, akamwambia hakuna jina lingine
given among men under heaven
ambalo limetolewa kwa wanadamu hapa mbinguni kwa wakati wa sisi lazima tuokolewe nalo.
whereby we must be saved. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Jesus is saying, God is spirit, and those who worship him must worship him in spirit and in truth.
Na Yesu anasema Mungu ni roho na lazima tumwabudu, lazima muabudu kwa roho na ukweli.
I have found out there are many disappointed Christians.
Nimekuja kutambua kuwa
There are many frustrated Christians.
wale wenye wameshushika na swali yenye wanauliza nini?
And the question that I ask is, did they apply it right?
Je, hao walifanya kazi kwa ukweli?
Did they play it right?
Je, waliicheza kwa ukweli?
Because the Bible says, God is not a man that he should lie,
Kwa sababu Biblia inasema Mungu si binadamu adanganye.
or a son of man that he should repent. Has he spoken, will he not make it good?
Je, hajasema? Je, atalitenda?
Has he promised, will he not do it?
Je, ameahidi? Je, atatenda?
And so I found out there's a way to worship God that brings you to a place of assurance of God, the God that you worship.
Nikatambua ya kuwa kuna njia ya kumwabudu Mungu yenye inakuleta pahali hapa hakikisho la Mungu, na Mungu mwenye unamwabudu
You know beyond a shadow of a doubt, alive and well, that when you call, he hears and answers.
yeye anaishi na anaendelea. Ukimuita atasikika na atajibu.
That when you seek him, you find him.
Ukimtafuta utampata.
When you search for him with all your heart,
Au ukimtafuta kwa moyo wako wote, unakuja kwa wakati pa uhakikisho.
you come to a place of assurance where Shadrach and Meshach and Abednego says,
Pahali penye Shadraka, Meshaki na Abednego walisema Mungu wetu mwenye tunatumikia ako na nguvu ya kutuokoa kutokana kwa tanuru la moto, na atatukomboa kutoka mkononi mwako.
our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us from your hands. Oh yes, there is a place where the religious leaders from Judah were fallen on the ground and worshiping the idol.
Ndio kuna pahali
The Jews fell and worshipped the idol.
Wayahudi wakaanguka kuabudu sanamu, kila mtu akiwa katika uso wake akiabudu masanamu.
Everybody was on their face, worshiping the idol. But Shadrach, Meshach, and Abednego
Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wamesimama kwa sababu walisema Mungu wetu ambaye tunatumikia ako na nguvu ya kutuokoa kutokana na tanuru la moto, na atatukomboa kutoka kwa mikono yako.
were on their feet because they say, our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us from your hands. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to understand that is not arrogance.
Nataka tufahamu hiyo si kiburi, hiyo ni uhakikisho.
That is assurance. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
John writes and says, what we have heard with our ears
Na Yohana anaandika na akasema, yale ambayo tumesikia na masikio yetu na tumeona na macho yetu na tumegusa na mikono yetu, hiyo ndio tunakiri kwenu.
and seen with our eyes and handled with our hands, that we declare to you. John is saying, we have assurance of Jesus Christ.
Yohana anasema tuko na uhakikisho kwa Yesu Kristo.
We walked with him.
Tulitembea naye, tukaongea naye, tukakula naye, tukamsikiza akifunza, tukamuona akifanya ishara na miujiza, tukamuona akitembea juu ya maji, tukamuona akikemea ile dhoruba, tukamuona akiponya wagonjwa, tukiona akiondoa mapepo, tukiona yeye akitakasa ukoma,
We talked with him. We ate with him. We listened to him teach. We saw him perform signs, wonders, and miracles. We saw him walk on the water. We saw him rebuke the storm. We saw him heal the sick. We saw him cast out devils. We saw him cleanse the lepers. We saw him open the eyes of the blind.
tukaona akifungua macho ya wale vipofu,
We saw him make the dumb to speak.
wale wenye walikuwa waongea wakaongea,
We saw Jesus Christ crucified.
tukiona Yesu akisulubishwa, tukimuona akafa, tukamuona yeye akizikwa, na siku ya tatu tukamuona yeye akifufuka kutoka kwa wafu.
We saw him die. We saw him buried. And on the third day, we saw him risen from the dead. So John is saying, we are not guessing.
Yes, Yohana anasema
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are not guessing.
Hatubahatishi, tuko na uhakikisho chenye tumeona, chenye tumesikia, chenye tumegusa na mikono yetu,
We have assurance of what we have seen, what we have heard, what we have handled with our hands, that Jesus In abundance.
na uzima teletele.
That Jesus Christ came into the world to destroy the works of the devil.
Yesu Kristo alikuja ulimwenguni ili kuharibu kazi za mwovu.
That Jesus Christ came into the world that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Yesu Kristo alikuja ulimwenguni yeyote amwaminie asipotee, atakuwa na uzima wa milele.
So he says, what we have seen with our eyes, we have heard with our ears, we have handled with our hands, that we declare unto you.
Anasema chenye tumeona na macho yetu, tumesikia na masikio yetu, tumegusa na mikono yetu, hiyo ndio tunakiri kwenu.
The same way Shadrach, Meshach, and Abednego
Njia sawia Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na uhakikisho.
had assurance. John speaks of the assurance
Yohana anazungumzia juu ya uhakika
that comes from encounters with God.
yenye inatokana na kukutana na Yesu.
And I want us to understand, as believers in 2026, nothing has changed.
Nataka tufahamu kama waumini katika huu mwaka hakuna kitu kimebadilika, kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo ni yule yule leo, jana na hata milele.
Because the Bible says, Jesus Christ is the same yesterday and today and forevermore. Nothing has changed.
Hiyo hakuna kitu kimebadilika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nothing has changed.
Kuna kitu kimebadilika katika huu mwaka.
In 2026, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele.
In your family, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Katika jamii yako Yesu Kristo ni sawia yeye leo na milele.
In your village, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Katika kijiji chako Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na milele.
In your town, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Katika mji wako Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele.
In your nation, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Katika nchi yako Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele.
In our continent, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Katika bara lako Yesu Kristo ni sawia na leo na hata milele.
In our generation, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Katika kizazi chetu Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The assurance is that Jesus is the same in 2026.
Uhakika kuwa Yesu ni sawia, habadiliki katika huu mwaka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Therefore, everything is the same.
Sasa kila kitu ni sawia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In 2026.
Katika huu mwaka.
Hallelujah.
Haleluya.
In your family, in your village, in your town, in your nation, in our continent, in our generation, everything is the same.
Katika jamii yako, katika kijiji chako, katika mji wako, katika nchi yako, katika bara letu, katika kizazi chetu, kila kitu ni sawia, hakibadiliki.
People say the days of miracles have passed.
Watu wanasema siku ama enzi za miujiza zimepita, lakini najua
But I know the Jesus of miracles is the same yesterday and today and forever.
Yesu wa miujiza habadiliki jana, leo na milele.
Hallelujah. I want us to understand the gospel is the same.
Haleluya. Nataka tufahamu ile ujumbe ni ile ile.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have had this book.
Tunaweza kuwa na hii kitabu tumeisikiza
We have had it for over 2,000 years.
zaidi ya miaka 2000 na inabaki sawia, na nikatambua kuwa katika utamaduni fulani na kila makabila zote,
And it remains the same. And I found out in every culture, in every tribe, whatever name they call Jesus, whatever name.
kila jina alidhihirika ama alipatikana.
Praise the Lord. Oh yes. Nowadays I find Christians who are struggling to look for Jesus in the Hebrew name, in the Hebrew name.
Napata Wakristo ambao wanang'ang'ana kutafuta Yesu katika neno la Kiebrania.
Listen to me.
Nisikize na unisikize.
Since I was born, I had preachers calling Jesus.
Tumezaliwa. Nilipata wahubiri wakimwita Yesu na anatokea, na mapepo yanatoweka, na wagonjwa wanapona, na miujiza zinafanyika.
And he shows up. And the demons are cast out. And the sick are healed. And miracles happen. It is not the language, it's the Jesus.
Ni Yesu.
Oh yes.
Ndio.
You may not know Hebrew or Greek
Unaweza kuwa hata hujui Kiebrania ama Kigiriki ama ile Kiaramaiki, kama tunajua Yesu, wewe uko tayari kwenda.
and Aramaic. But as long as you know Jesus, you are good to go. Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is Jesus in whatever language.
Yesu ni Yesu katika lugha yoyote,
Whether in Kikamba or Kiluhya or Kalenjin or Kikuyu or Kijaluo, it's the same.
Kikamba, Kiluhya, Kilenjin, Kikuyu, Kijaluo ni sawia, haibadiliki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's the same.
Haibadiliki.
Praise the Lord. The Bible says he's seeking for worshipers
Bwana asifiwe. Biblia inasema anatafuta waabudu katika huu mwaka wa 2026.
in 2026. He's seeking for worshipers.
Anatafuta watu wa kumwabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus made it plain
Yesu aliweka wazi.
that God seeks us to worship him.
Mungu anatafuta maabudu wa gani?
Those who will worship him in spirit and in truth.
Wale ambao watamwabudu kwa roho na ukweli, kwa sababu Mungu ni roho.
Because God is spirit. And that is why
Na hiyo ndio Lazima uzaliwe mara ya pili.
You must be born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
And after you are born again,
Na unapozaliwa mara ya pili lazima ujazwe na Roho.
you must be spirit filled. For the Bible says, whoever has not the Spirit of Christ is none of his.
Kwa sababu Biblia inasema kama wewe hujajazwa na Roho Mtakatifu wewe si wa Kristo.
Amen.
Amen.
The Bible says, after you've been spirit filled,
Biblia inasema kama wewe baada ya kujazwa na Roho sasa unaweza abudu Mungu katika Roho.
now you can worship God in spirit, isn't it? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your sins are washed away.
Dhambi zako zimeshaoshwa kutakaswa.
You are forgiven.
Wewe umeshasamehewa.
You are cleansed.
Wewe umetakaswa.
You have been given the power to become a son of God.
Umepewa nguvu ya kuitwa mwana wa Mungu.
Born of the incorruptible seed of Almighty God.
Kutolewa katika hiyo mbegu mbaya mwovu.
Born of the Spirit of God.
Ukiwa umezaliwa katika Roho ya Mungu.
Purchased and washed in the blood of Jesus.
Ukiwa umenunuliwa na kuosha na damu ya mwanakondoo wa Yesu Kristo.
Saved by the grace of God through faith.
Wewe ukiokolewa na neema ya Bwana Yesu Kristo kupitia kwa imani.
And now, you are a child of God.
Na sasa wewe ni mwana wa Mungu.
Now God is your daddy.
Sasa Mungu ni baba yako na wewe ni mwana wake.
And you are his child. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now God is your father.
Sasa Mungu ni baba yako.
That's why the Bible says, the Spirit of God in us cry out, Abba, Father.
Na hapo ndipo Biblia inasema Roho wa Mungu ndani yetu inalia Baba Abba.
Abba means provider.
Abba inamaanisha yule mtu wa kukupea.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Provider.
Yule mtu wa kulisha.
And men should understand that.
Natumai wanaume wanaelewa hiyo.
Yes. Abba, Father.
Abba Father.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The provider.
Mungu mpeanaji.
Amen. The Bible says, then he desires them that worship him
Bwana asifiwe. Biblia inasema sasa anatamani wale wenye wanamwabudu wamwabudu kwa roho na kweli.
to worship him in spirit and truth. There are two things we're going to discuss one today.
Kuna vitu mbili ambazo tunasoma tu leo.
Number one, the Bible speaks about worship
Ya kwanza ya Biblia inazungumzia juu ya kuabudu na kutumikia Mungu.
and serving God. They are interrelated.
Hizo ziko na mahusiano.
They are two sides of the same coin.
Kuna hizo ni pande mbili za fedha sawia.
Yes. Yes.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so I want us to understand that
Nataka tufahamu hiyo.
worshiping God is a spiritual aspect.
Kuabudu Mungu ni kitu cha kiroho.
That is why it says God is spirit, and those who worship him must worship him in spirit
Hiyo ndio sababu nasema Mungu ni roho, na wale wamwabuduo lazima waabudu kwa roho na kwa kweli.
and in truth. So worship as the spiritual dimension,
Kuabudu iko na kiwango cha kiroho na inatazamia moyo wako.
it focuses on your heart. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It focuses on your spirit man.
Inatazamia kwa yule mtu wa roho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Because you are a spirit, you live in a body, and you have a soul.
Sababu wewe ni roho, unaishi mwili na wewe uko na nafsi.
So worship focuses
Maabudu inatazamia na huyo mtu wa roho.
on the spirit man. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It focuses on your innermost being.
Inatazamia kiini chako cha ndani.
That's where worship is concerned with.
Hapo ndipo maabudu yetu iko.
Amen.
Amen.
Worshiping God in spirit.
Kuabudu Mungu kwa roho.
Your spirit man, your innermost being.
Yule mtu wa roho.
So the focus is that from your heart.
Tazamio ni kutokea kwa moyo wako.
You remember in the book of Mark 7,
Marko 7.
Jesus quoted Isaiah.
Yesu ananukuu Isaya na anasema,
And he says, did Isaiah rightly speak about you?
je, Isaya aliandika hizi vitu juu yenu?
These people worship me in vain.
Amen.
Because they worship with their mouth, but their heart is far away from me.
Wananiabudu kwa midomo lakini mioyo zao ziko mbali sana na mimi.
Isaiah 7 verse 6.
Isaya 7:6.
He answered and said unto them, Well hath Isaiah prophesied of you, hypocrites, as it is written, these people honoreth me with their lips, but their heart is far from me. Howbeit in vain they do worship me, teaching for the doctrines the commandments of men, and laying aside the commandments of God. The Bible says, Jesus spoke in his days
Biblia inasema Yesu alizungumza katika nyakati zake kwa Mafarisayo
to the Pharisees, and he said something is missing in your worship.
na akasema kuna kitu ambacho hakiko katika maabudu Zenu.
You speak the right words.
Mnaongea maneno mazuri, lakini kuna shida.
But there's a problem that your heart is not connected to God.
Mioyo zenu hazijaunganika na Mungu.
And so there is no connection, there's no fellowship.
Hakuna muunganiko.
There's no worship taking place.
Hakuna maabudu ambayo inafanyika.
Because there is no connection.
Kwa sababu hakuna muunganiko.
When you come to church like today,
Kama umekuja kanisani kama leo, katika ibada kama hii,
in a service like this, the reason why we have those sessions
sababu ya kuwa na hizo vipindi
is to help you connect
ni kukusaidia uunganike na Mungu katika maabudu.
with God in worship. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when we give you time, we are not wasting time.
Tunampa muda, hatupotezi muda.
No, we know what we are doing.
Hapana, tunajua kitu chenye tunafanya.
We came to worship Him.
Ulikuja kuabudu Mungu, na kila mtu lazima aunganike na Mungu katika maabudu.
And everyone should connect with God in worship, whether in our singing or in preaching or whatever it is.
Tukiwa tunaimba ama mahubiri ama kwa chochote kile, wacha hiyo muunganiko ikue.
But let there be that connection. And when you connect, you know, isn't it?
Lazima ukiunganika utajua.
There's nobody who does not know when you put on the switch
Hakuna mtu yeyote mwenye hatatambua wakati amefungua ile switch,
whether the power is on or off.
kama hiyo moto hii kama iko stima hii kama iko, kila mtu anajua hiyo.
Everybody knows that, isn't it? The moment you put on the switch in your house, you will know whether there is power or not.
Utakapo tu washa hiyo switch katika nyumba yako, utajua kama kuna stima ama hakuna.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because when you put on the switch and power is present, the lamp comes on.
Wakati utawaiwasha, wakati moto iko, taa itawaka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In the same way, when you connect with God in worship,
Kwa njia sawia, wakati unaunganika na Mungu katika maabudu, utajua, ndio utajua.
you know it. Yes, you do. When we go back home every Sunday,
Utakaporudi nyumbani kila Jumapili, katika jamii yangu tunakaa pamoja baada ya sapa,
in my family, we sit together after supper and we share what we call our takeaways from the service.
tunashiriki kwa kile chenye tumesoma katika ibada,
And you'll hear different people saying different things.
na utasikia watu wakizungumzia tofauti tofauti.
Then you also find something that almost everybody says.
Na utapata kitu chenye kila mtu atazungumza.
And somebody will say, Mimi, it was the worship.
Mtu anasema, mimi ilikuwa ni maabudu,
Yes. Mimi, it was the word.
mimi ilikuwa ni neno, mimi ilikuwa ni masaa ya maombi.
Mimi was the prayer session. You know what those things mean?
Je, unajua hizo vitu zinamaanisha nini?
That is when they connected.
Hapo ndipo waliunganika na Mungu.
Oh, yes.
Ndio.
Today, Mimi, me.
Leo mimi
After the worship, I should have gone home.
baada ya maabudu mimi ningetoka niende nyumbani.
I was already connected.
Nilikuwa nimeshaunganika na Mungu.
Oh, yes. Oh, yes.
Ndio.
Yes, I did.
Ndio niliunganika na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And for me, I always look forward to that session.
Na mimi huwa natazamia huo wakati.
Amen.
Amen.
You see those ladies who came to visit us here the other time?
Je, unaona wale wanawake wenye walitutembelea hapa hiyo siku?
When they went back, they shared on their walls.
Wakati walirudi, walishiriki katika mtandao wao.
Guess what they talked about?
Je, unajua waliongea ni juu ya nini?
The worship.
Maabudu.
And she was saying, walianza na worship,
Walikuwa wanasema they started with worship,
and then the praise, then worship again, then the preaching, then worship again.
wa sifa, tena maabudu, tena mahubiri, tena maabudu tena.
It means that is where they did what?
Hapo inamaanisha hapo ndio waliunganika na Mungu.
That's where they connected.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As a believer, when you come to church like this, you must connect your heart, not just your lips and your tongue,
Kama muumini unapokuja kanisani kama leo, lazima uunganike moyo wako, si midomo yako tuna ulimi wako, si akili yako, lakini moyo wako lazima uunganike na Mungu.
not just your mind, but your heart must connect with God. And that is the spiritual aspect
Na hiyo ndio nafasi ya roho katika ibada ya Jumapili, kuunganika na Mungu katika maabudu, katika nyimbo, katika maombi, katika mahubiri ya neno kuna muunganiko.
of our Sunday service. Connecting with God in our worship, in the songs, in the prayer, in the teaching or preaching of the word. There is a connection. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because worship is spiritual.
Kwa sababu maabudu ni roho.
The heart is involved.
Moyo lazima ihusike.
So when the heart is not involved, the Bible calls it vain.
Kama moyo hujahusika, Biblia inaiita bure, ni kama umepoteza muda.
It's like a waste of time. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It says, in vain they worship me,
Bure wanaliabudu bure, kwa sababu moyo zao ziko mbali na mimi.
because their hearts are far away from me. One of the things I often do
Kitu kimoja ambacho mimi huwa nafanya kwa mara kwa mara kama niko na ibada kama hii
when I come to a service like this is to surrender my person to God, my person.
ni Mimi kwa Mungu kibinafsi.
That is my will,
Mapenzi yangu,
my intellect,
masomo yangu na zile hisia zangu naziachilia kwa Mungu.
and my emotions. I surrender that to God. Because that is my person.
Huyo ndio mimi.
I also have to surrender my body,
Pia mimi nasalimisha mwili wangu, nafsi yangu na roho wangu.
my soul, and my spirit. Then I have to surrender my all.
Sasa mimi najisalimisha mimi wote yote,
All that I am and all that I have. Whatever I know, whatever experiences I've had, I surrender all those things.
chenye nimepitia na chenye najua na nitaachilia yote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because I want to connect.
Kwa sababu nataka niunganike.
I don't want anything standing in the way.
Sitaki kizuizi chochote mbele yangu.
Anything standing between me and God.
Kila kizuizi chochote kati yangu na Mungu.
Praise the Lord. So God desires a worshiper
Bwana asifiwe. Mungu anatafuta mwabudu
that goes beyond words. Yes, going beyond words.
akienda zaidi ya maneno yake,
Not just memory and mouth.
si tu ile ukumbusho na mdomo chenye umeweka kwa akili zako na mdomo, lakini moyo wako.
Your memory and your mouth. But your heart. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your innermost being.
Kile kiini chako cha ndani, yule wewe kiroho.
Your spirit man. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today in my bedroom,
Katika chumba changu cha kulala leo
in the morning I woke up, I was preparing.
asubuhi nikiamka nilikuwa najiandaa, nikaanza kumwabudu Mungu, ikaenda na kwenda na kwenda,
Then I began to worship God. And it went on and on and on and on. And I was blessed.
na nikabarikiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yeah. Praise the Lord. And I felt ministered.
Na mimi nikahisi vyema.
Amen.
Bwana asifiwe.
So worship is the spiritual aspect.
Maabudu ni kitu cha roho.
Now, worship has to do with a few things.
Maabudu lazima izingatie vitu vichache.
That in worship there is the praising God,
Kuna kusifu Mungu, kukuwa tu kumusifu na kumheshimu Mungu.
adoring God, expressing our gratitude to God.
Sisi kuleta zile shukrani zetu kwa Mungu.
You realize I've kept on saying God
Mimi nimesisitiza Mungu, Mungu, Mungu. Umesikia hiyo?
because God is the object of our worship.
Mungu ndiye kitu ambacho tunaabudu.
It's our focus.
Ni mtazamio yetu.
When we come to church, our focus is Him.
Tunapokuja kanisani, mtazamo wetu ni Mungu.
That's why I love songs
Hapo ndipo napenda nyimbo zenye zinaongelea juu ya Mungu katika kuabudu.
that address Him in worship, that focus on Him in worship.
Inatazamia yeye kwa maabudu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, singing to Him, talking to Him,
Kumuimbia tu yeye na kumuongelesha yeye.
declaring who He is.
Kukiri yeye ni nani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Him.
Yeye.
Now, let me give you an example.
Wacha nimpe mfano.
If I told my wife that, oh, I love you because you respect me.
Hata kama bibi yangu na nakupenda kwa sababu unaniheshimu.
Oh, I love you because you wash my clothes.
Nakupenda kwa sababu unaosha nguo zangu.
I love you because you iron my clothes.
Nakupenda kwa sababu unapiga pasi nguo zangu.
I love you so much because you cook my food.
Nakupenda sana kwa sababu unanipikia chakula.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Eh? I'm doing what? What do you hear in that statement? A lot is what? To me.
Kile chenye unanifanyia mimi si juu yake.
It's not about her. That is about me.
Hiyo ni kwa ajili yangu.
My clothes.
Nguo zangu, chakula yangu.
My food. You hear that? So worship is not supposed to be like that.
Maabudu haistahili kuwa hivyo.
It's not about thank you because I am not sick, other people are in hospital.
Asante kwa sababu mimi si mgonjwa, watu wengine wako hospitali.
That is not worship, my friend.
Hiyo si maabudu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Worship is about Him, who He is.
Maabudu ni juu yake tu peke yake, kwa vile alivyo, jinsi alivyo.
Who He is. That's why we read in Isaiah.
Hiyo ndio tumesoma katika Isaya.
The angels were crying and saying,
Malaika walikuwa wanalia wakisema, tunakushukuru kwa sababu wewe unatulinda.
we thank you because you take care of us. Oh, what were they saying?
Je, walikuwa wanasema nini?
We thank you because you are here with us.
Tunakushukuru kwa sababu uko hapa pamoja nasi.
What were they saying?
Je, walikuwa wanasema nini?
They were crying out saying, holy, holy, holy is the Lord God Almighty.
Walikuwa wanalia wakisema, mtakatifu, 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 Mungu mkuu.
Amen.
Amen.
It's about Him.
Ni juu yake yeye.
Him. I want you to change your worship
Nataka wewe ubadilishe maabudu yako,
and begin a God-centered worship
na wewe uanze maabudu juu ya Mungu peke yake.
where God is the object,
Pahali penye Mungu ni kama kitu chenye unaabudu, yeye ndiye anapokea
is the recipient of all our gratitude,
kwa zile shukrani zetu zote, sifa zetu.
our praises. I like what you've done today. Thank you.
Nashukuru kwa kile chenye umefanya leo, asante.
The songs.
Nyimbo, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Focusing on Him, who He is, Praise the Lord.
Ikitazamia tu Mungu Jinsi alivyo. Bwana asifiwe.
That is worship.
Hiyo ni maabudu.
If I just thank God for the things He does for me,
Kama tu mimi nashukuru Mungu kwa vitu zenye amenifanyia mimi, hiyo ni kama ubinafsi.
that is selfish. Because it means if you stop doing those things,
Hiyo inamaanisha kama atagoma ni kufanya hizo vitu, mimi nitaacha kumwabudu.
then I stop worshiping Him. Remember what Shadrach, Meshach, and Abednego said.
Kumbuka kile chenye Shadrach, Meshach na Abednego walisema
They said, but if God will not deliver us,
hata kama Mungu hatatukomboa,
we will still not worship your idol.
kamwe hatutaabudu miungu yako tena, kwa sababu maabudu
Because worship does not have things to do with what he does. It's about who he is.
ni jinsi yeye ni nani.
So they told the king, our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fiery furnace.
Waliambia mfalme, Mungu wetu mwenye tunatumikia ako na uwezo wa kutuokoa kutoka katika tunuru la moto,
And he will deliver us from your hands.
na atatuokoa kutokana na mikono yako.
But if he chooses not to,
Na kama atachagua kutokuokoa,
we will still not worship your idol. Because of who God is, not because of what God does.
nani? Si kwa sababu kwa kile chenye Mungu anafanya.
Oh yes.
Ndio nilipatana na mwanamke mwenye ana mwimbaji wa nyimbo za dini katika Marekani.
I met a lady, a gospel minister in the US. This lady had breast cancer. It was eating her breast away. She said one day, he told God, God, I'm going to worship you even if this breast falls off.
Alisema siku moja, akaambia Mungu, Mungu, naenda kukuabudu hata kama ya matiti yataanguka chini.
Guess what happened?
Je, wewe badilisha nini ilifanyika?
The breast hard
Matiti ilisikika
and the cancer hard, and they left her.
na wakatoka.
Oh yes.
Ndio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They came to a place of worshiping God in spirit and in truth.
Walikuja katika akafika pahali pa kumwabudu Mungu katika roho na ukweli, jinsi alivyo, kwa jinsi alivyo, kwa vile yeye alivyo.
For who he is. For who he is. For who he is. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Not what he does.
Si kwa kile chenye anafanya.
So worship is focused
Maabudu ni kutazamia
on God as our object of worship.
Mungu kama kiini chetu cha maabudu.
So it includes the adoration and thanksgiving.
Inahusika kunyenyekesha na pia shukrani,
And it also includes expressing our gratitude to God.
na pia sisi kutoa shukrani zetu kwa Mungu.
It focuses on God's nature.
Inatazamia kwa umbo la Mungu, jinsi alivyo, si matendo yake, jinsi alivyo.
His nature. Not his actions. His nature. That's why we sing, you are holy.
Hiyo ndio tunaimba, wewe ni mtakatifu, wewe umeinuliwa,
You are exalted. You are infinite. You are eternal.
wewe ni wa milele.
Yes, you are the Most High.
Ndiyo wewe umeinuliwa juu, ndiyo uko.
Yes, you are. It's about his nature
Ni kuhusu jinsi alivyo.
that you are gracious.
Wewe ni mtakatifu ama wa neema, wewe ni mtu wa huruma, wewe ni mtu wa imani, wewe ni Mungu wa kweli.
You are merciful. You are faithful. You are true. It's about who he is.
Ni kwa jinsi yeye alivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's about his nature.
Ni kuhusu mambo umbile lake.
So we are focusing on the nature of God.
Tunatazamia kwa ile umbo la Mungu, kutazamia utakatifu wake, kama vile malaika walivyokuwa wanalia, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Focusing on his holiness. As the angels were crying out, holy, holy, holy is the Lord God Almighty.
Ni Mungu wewe mkuu.
So his nature and his holiness.
Umbile lake na utakatifu wake.
Then number three focuses on his majesty. His majesty.
Ya tatu inaongelea juu ya ukuu wake.
Because when you see God, you see those three things: his nature, his holiness, and his majesty.
Wakati unamtafuta Mungu unaona hizo vitu tatu: kwa umbile lake, utakatifu wake na ukuu wake.
The Bible says, when Isaiah saw him, he saw the Lord high and lifted up,
Biblia inasema wakati Isaya alimuona, aliona Mungu ako juu na ameinuliwa juu,
seated upon his throne.
akiwa ameketi katika